Tafadhali usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara moja. Pia unaweza ukanipata pale Instagram, natumia jina moja tu, ni slimjr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Of course tarehe 6 ndio ilikuwa birthday ya mtoto Princess Tiffany, mtoto wa Diamond, na baada ya hapo leo ni tarehe 8, pia ni birthday ya mtoto wa Diamond the same ambaye amezaa na Hamisa Mobetto, DeeDaylan, na pia leo ikumbukwe ni 88. Lakini mbali na hiyo kuachilia siku ya 88, birthday ya DeeDaylan inamaanisha mtoto wa Diamond na Hamisa Mobetto. Kifupi, katika ukurasa ule pale Instagram, Diamond ameandika ujumbe fulani mzito na wa kumtoa machozi. Diamond aliandika kitu fulani hivi kumhusu mtoto huyu, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea nje ya mtoto huyu hapo, kwa sababu mtoto mwenyewe umri wake ni mdogo na haya mambo hayafahamu. Lakini kifupi, hii caption Diamond aliandika inayosema hivi: A very happy birthday to the next Platinumz, my kitinda mimba, Mswahili mwenzangu, maskini mwenzangu, mnyonge mwenzangu, mengi uliyoyapitia ukiwa mdogo usiyojua hili wala lile, yamenifanya nikupende sana, kuhakikisha na kulinda na kutunza kwa hali yoyote niliyojaliwa nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu akukuze vyema, akupe akili, afya, furaha, akubariki ukikua uwe mwanamuziki kama mie baba yako, uzidi kupendwa, ukifanikiwa uwainue maskini wenzetu zaidi mtaani. Happy birthday my handsome young king, young lion, young Simba, young Dangote, na kuweka emoji za keki keki na kumtag DeeDaylan. Kifupi tunaweza tukaona kitu Diamond ambacho amekifanya hapa. Na back in the days Diamond alikuwa anasema hataki watoto wake wana matabaka, kwamba huu ni mtoto wa mtu fulani, huu ni mtoto wa mtu fulani. Hapana, watoto wake ni watoto wake tu. So hicho ndio kitu ambacho Diamond amekifikisha katika ujumbe ama muadhara wa watu, na pia watu wamekichukulia positive sana. Mimi I salute sana Diamond Platinumz na shout out sana kwako, kwa sababu huyo jamaa ni mtu fulani hivi ambaye kifupi anatengeneza njia za watoto wake. Pia kama una kitu cha kumwambia, usite kudondoka katika sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. Kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho. Na pia kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma. Na mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support. Day uno, mia maucho, yani bye.